Shindwa sasa, nitahustle aje?
Visa vya wizi wa mabegi ya abiria pindi wanaposhuka kutoka kwenye boti katika kisiwa cha Amu huko Lamu vimeendelea kuongezeka na kuzua wasiwasi miongoni mwa wasafiri. Hii ni kutokana na wahudumu wa boti pamoja na mahamali wanaobeba mizigo kukosa kuwa na afisi maalum ya kufanyia kazi. Mwanahabari wetu Rahma Rashid ana taarifa hiyo kwa kina kutoka Lamu.
Njia pekee ili kufika kisiwa cha Amu au visiwa vyote vya kaunti ya Lamu ni usafiri wa maboti kupitia bahari, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kutokana na kukosekana idadi kamili ya wahudumu wa maboti, mahamali wanaosaidia abiria kwa kuwabebea mizigo. Jambo hili limeshinikiza kiongozi wa jamii katika eneo hili la Lamu, Dr. Faiz Ahmed, kufungua afisi maalum itakayotumika kuweka takwimu za wahudumu wa maboti.
Hatujui boti zilizoko hapa bandarini kwetu ni ngapi, na hatujijui sisi wenyewe pia tuko wangapi hapa. Ndio maana sisi tumefungua hii ofisi kutaka kujua mambo kama hayo bandarini hapa kwetu, ili tupate usalama pia kwa roho zetu.
Chombo tu kikifika pale, kuna hawa pota. Pota nao wanafika kutafuta maisha yao na kimbilia mizigo kubebea abiria. Sasa utakuta mpango huo unavuruga ile usalama wa abiria wanapoteremka katika vile vyombo. Kwa hivyo tungeomba zaidi port security zipangwe, mpangilio wa hizi jeti kuwe kuna nidhamu za kutosheleza kwamba ukija ikiwa bandari hii kuna mtu, ingine iko wazi, ingine iko wazi, lakini utakuta karibu bandari zote zimezuiwa na vyombo ambavyo havina kazi na kukosekana uwajibikaji wa usalama na kuchunga zile poti mpangilio. Hili linatupa changamoto zaidi.
Hii bahari kuna mipango mingi, kuna mashirika yako nje ya nchi ambayo yametengeneza ni tourism sector, wanaleta watu hapa na wakisikilia katika kisiwa chetu cha Lamu hakuna kitu kinachopatikana hapa. Malipo, mapato yote yanatoka katika wale ambao kwamba wametengeneza mashirika yao nje. Lakini mimi moja katika mpango wangu ni kuhakikisha kuwa leo twaweza kutengeneza package za matourism kutoka flight mpaka kuwa receive, kuwapatia mahoteli, kuwapatia madau cruise, kuwapatia masunset, kuwatembeza. Lakini haya yote hatuwezi kuyapata mpaka tuwe na hiyo ofisi.
Na leo hii tumeshaifungua officially ofisi ya makapteni. Ikiwa kuna tatizo lolote, kapteni yoyote mtapatana kwa ofisi.
Na usalama limekuwa tatizo sugu kutokana na kukosekana idadi kamili ya wahudumu wa maboti, wa abiria wa kawaida, watalii, kadhalika pia na boti za mizigo zikipitia changamoto, kwani zinapofika bandarini ni ngumu kufahamu ni hamali gani ataweza kubeba mizigo ama ni boti gani ambayo imeweza kubeba mizigo hiyo. Lakini kupitia afisi hii kwa sasa, watalii, abiria, wenye maboti ama wenye mizigo wataweza kufahamu ni boti gani iliyoweza kuwabeba, na pia kutakuwa na mipangilio ya wahudumu wa maboti. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.